Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi kikosi cha Usalama Barabarani imefanya kikao na wasafirishaji wa mabasi ya mikoani ili kuwakumbusha kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani. Aidha, LATRA imesitisha leseni ya kusafirisha abiria kwa kampuni ya mabasi ya Katarama Luxury kutokana na kuchezea kifaa cha kufuatilia mwendo wa magari VTD. Kufuatia kikao hicho, mamlaka imetoa onyo kali kwa makampuni ya usafirishaji ya ABOOD Bus Service, BM Coach pamoja na SUPER FEO na kuwataka wazingatie sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Kikao hicho kimefanyika ofisi za LATRA Dar es Salaam Septemba 12 mwaka 2024 na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali wakiwemo chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA, Jeshi la polisi na kikosi cha usalama barabarani pamoja na wamiliki na wawakilishi wa makampuni hayo. Hii ni Global TV, naitwa Onesimo Sangalali.
Baraza la Habari Tanzania MCT kwa kushirikiana na washirika wake linakuletea tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT zitakazofanyika Jumamosi ya Septemba 28 mwaka huu saa 10 jioni katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. TBC, Azam TV, Channel 10 na TV za mitandaoni zitarusha mubashara tukio hili la tuzo na kuwafikia watu zaidi ya milioni 30. Hii ni fursa adhimu kwa kampuni binafsi, taasisi au mashirika ya umma kudhamini na kutangaza huduma au biashara katika kilele cha tuzo hizi za EJAT.
Madai ya Urusi kupata makombora mapya masafa mafupi kutoka Irani yanatishia kuimarisha zaidi nguvu ya Moscow kwenye vita, huku kukiwa na wasiwasi kwamba uchaguzi wa rais wa Marekani unaweza kusababisha mabadiliko makubwa kwa mfadhili huyo mkuu wa Ukraine.
Kumbuka tuzo hizi zinaheshimika na zimefanyika kwa miaka 15 mfululizo ambapo maraisi, majaji na viongozi mbalimbali wa kitaifa wameshiriki kuwa wageni rasmi kila mwaka.
Blinken alisema Marekani itatoa kiasi cha dola milioni 717 katika msaada mpya wa kiuchumi kwa Ukraine, ambapo nusu yake kukarabati miundombinu ya umeme iliyoharibiwa vibaya na
Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mct.or.tz. Wote mnakaribishwa.